J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, na kusalimu kwa jina la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mimi naitwa Christopher Beda, Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Nipo na mmoja wa watangazaji mahiri nchini Tanzania, si mwingine ni Jonas Maziku ama Farasi wa Vita. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza habari za kimichezo, matukio mbalimbali, mienendo ya kimichezo ndani ya Tanzania. Hapa tuna NBC Premier League, lakini pia tuna FA na mashindano mengine mengi ambayo pia tunashuhudia ndani ya nchi. Lakini si tu michezo mpira wa miguu, kuna basketball na mengineyo ambayo pia nadhani ni mtaalamu mkubwa sana wa michezo kama hii. Vipi kaka, kwema?
Bwana kwema ndugu yangu Christopher, mambo yanaendaje?
Mambo yako salama kabisa.
Mwishoni kabisa mwa msimu na tunaendelea kushuhudia mazingaombwe ambayo yanaendelea kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tunaishi nayo kumaliza msimu.
Naishi nayo.
Hakuna namna, inabidi tukubali watu waishagoma kucheza wachezi.
Msimu ujao yanaweza kaa kama haya? Au kuna fundisho fulani limetokea?
Hapana. Ambacho mimi nakiona ni kwenye huu msimu, hizi changamoto zote, kuna namna ambavyo watu tunaweza tukachukulia kwenye upande mwingine na mtu asielewe. Unajua lazima waendelee kuumiza kichwa kwamba tusikae tu kubweteka kuamini Yanga kwa nini achezi. Yaani tusije kishabiki kumlaumu Yanga kwa nini haingii kwenye dabi, sio? Inatakiwa tutazame kwa nini Yanga haingii kwenye dabi. Mimi ambacho nimekuja kuzidi kufurahishwa zaidi na naweza nikakiri kwamba Yanga ndo mkombozi wa mpira wetu Tanzania. Yaani viongozi wote waliokuwepo hawa madarakani wa Young Africans wanatupa ujumbe kwamba wao ndio wakombozi wa mpira wetu hapa Tanzania. Haya yote ambayo tunayaona yakitokea kwenye mpira wetu si mapya. Ukikaa na wadau na hata wachezaji wale wa zamani kabisa waliowahi kucheza mpira ukiwa waoneshi kwenye TV, wanakuambia kulikuwa na vituko. Yaani hii hata nusu haijafika kwa haya ambayo yanaendelea. Kuna shuhuda moja nilipewa kwamba miaka ya nyuma hapa hapa Tanzania kuna mechi ilichezwa ya ligi kuu. Dakika 90 zimemalizika kwenye ule uwanja, mwenyeji wa mchezo kafungwa goli 3-1. Games imeisha kama saa 12 kasoro hivi. Manake saa 12, saa 1 vipindi vya radio, magazeti yanaanza kuandika asubuhi yake kesho. Taarifa zinatoka yule aliyefungwa 3-1 ndiye kashinda 3-1.
Ha?
Yaani ripoti imetoka kwa yule mkusanya ripoti wa mechi. Kapeleka matokeo kwamba aliyefungwa ndio kafunga. Yaani aliyefungwa kashinda. Na watu wakapokea kwa sababu hamna ushahidi zaidi ya yule anayeaminika. Na hadi msimu unaisha alama 3 mtu kapewa, aliyefungwa kapewa alama 3. Kwa kama aliwahi kutokea hayo ni makubwa zaidi kuliko ya haya ambayo tunayaona. Hatuyabariki na hatuna maana yaendelee kuwepo. Kumbe mazingaombwe kwenye mpira wetu ni toka kitambo, kitambo yapo. Young Africans wanakuja kutuonesha kwa mara ya kwanza wanatokea viongozi kwenye klabu moja inayoshiriki ligi kuu wanagomea mchezo. Sio kwamba wanataka upangiwe siku nyingine, ila wanagomea, hawataki kabisa kucheza kwa hoja ambazo wamekuja nazo. Sasa lengo kubwa la viongozi hawa Yanga ni kutengeneza shida ambazo zipo zitoke na mpira wetu nyoke, kwamba msimu ujao na misimu ijayo isijirudie shida kama hizi. Kwa hiyo Yanga ni mkombozi wa mpira wetu Tanzania, kwa sababu viongozi wake wamekuja kukomboa mpira wetu kwa kutatua shida ambazo zipo toka miaka ya nyuma huko, sio tu mwaka huu. Shida ambazo zimeendelea kuwepo Yanga hawabarikiwi nazo, ambazo zinanyima haki ya mpira wa miguu. Wanataka haki ya mpira wa miguu itende haki. Sasa ukiwaendea tofauti watakujia na misimamo hii hatuchezi. Utawaona wana kiburi, utawaona ni wakubwa kuliko labda bodi, kuliko TFF, lakini kumbe wana hoja ya msingi ambayo ukiwapa muda kuwasikiliza hautawapuuza. Kwa haya ambayo yanaendelea hadi mimi sasa hivi zimebakia siku 12 kuelekea hii mechi, naamini Yanga hatocheza. Na hatocheza kwa lengo lake, naamini ni moja tu, kwamba kufikisha ujumbe inawezekana kugomea mechi na tukawa na msimamo na tukaendelea kutafuta haki yetu. Kumbe inawezekana. Huko nyuma tuishie kuona baadhi ya vilabu kama Gwambina vikishushwa daraja kwa makusudi, vilabu vingi ambavyo vilikuwa tu havina viongozi ambao wana uswahiba na watu fulani vinashushwa makusudi. Sasa huu kumbe ni ujinga ambao ulikuwepo toka muda, hatukuwa na mtu ambaye angeweza kujitoa Kama sadaka kuja kutetea mpira wetu. Tumewapata viongozi wa Yanga wamejitoa kama sadaka. Na Yanga viongozi wake si kwamba wanapigania manufaa ya Yanga tu. Kumbe viongozi wa Yanga wanapigania manufaa ya mpira wetu kwa ujumla. Sasa hawa kwa nini tusiwaite malaika kwenye mpira wetu? Wamekuja kuokoa mpira wetu. Waendelee kushikilia msimamo ule ule hadi mpira wetu unyooke. Huenda bodi wana hoja, Yanga hawana hoja kwenye hii swala. Lakini endapo wakiona shida wanazotikiswa, pressure wanazozipata, niamini mimi Chris, hawatarudia tena kupuuza vilabu kwa namna ambavyo walikuwa wanafanya hapo awali. So kwangu nawapigia makofi viongozi wa Yanga Afrika, waendelee kushikilia kwenye mpini hadi mpira wetu unyooke.
Sasa lakini nimesikia kama baadhi ya viongozi wanaomba msamahani kwa Yanga ili mbungi ipigwe.
Viongozi wa wapi hao?
Viongozi wa bodi baadhi yao wanaomba mechi ipigwe ile.
Sina uhakika, lakini kwa hali ilivyo sishangai kuwaona bodi wanaomba, kwa sababu wao ndio wenye makosa. Na wewe binadamu ukiwaona bodi wanawaomba msamaha Yanga, ukawahisi bodi wana matatizo au ni wadhaifu, wewe unayeshangaa ndio una matatizo. Kwa sababu sura ya shida zote hizi chanzo ni bodi. Maana yake wakija kuomba msamaha ni wakubwa wamechutama baada ya kugundua hizo shida. Huenda hawataki kujitokeza mbele za watu, sijui kwamba kutuma presi kwenye mitandao, na sidhani kama ni lazima, ila kitu cha msingi cha bodi ni kuomba msamaha Yanga Afrika, na Yanga wakiridhia ule msamaha basi ngoma ipigwe. Lakini wasiende kuomba msamaha kama mtego, Yanga wakawa na warekodi, wanachukulia history rekodi kwamba kumbe tusipoingia kwenye dabi tuna ushahidi kwamba hata nyinyi mlishe kukiri mlikosea mkaja kutuomba msamaha. Hapo ndiko bodi watakuwa wamepigwa KO mbaya sana kwenye maisha. Kwa wawe makini sana. Hii hali ilipofikia sasa hivi, karata unaotakiwa kuicheza ama kama ni kete kwenye draft unataka kuicheza, lazima uwe na akili sana. Usiguse kete ukaicheza tu. Kwa hali ilipofikia kwenye mpira wetu, cheza kete kwa akili, usicheze kwa ajili ya kunufaisha watu. Sasa ndo hali ambayo ipo, na waona bodi wamekamatika. Kuna namna wanaweza wakalisolve kwa kuomba msamaha kama ambavyo umesikia wewe, mimi sijasikia, wanaweza kufanya hivyo, sishangai. Lakini wacha tuone mvua inavyovuja ili tujue wapi panavuja. Msimu ujao pazibwe panapovuja, tuingie tukiwa fresh, tupate ushindani sahihi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.